Uchunguzi ikuje ifanyiwe, tuelezee hata tu hii watudanganye kwamba tu hata tumeokota hii na hii tunaenda kufanya uchunguzi tuwaletea majibu. Hakuna. Ana beba tu mwili na wanatuambia tunaenda kufanyia uchunguzi mbele. Aje? Hiyo maandiko wapi? Hiyo ni uongo. Tunataka wale DCI nasikia wako hapa Mkuyuni. Ni kama kazi yao hawajui. Wananchi siku hizi pia tumesoma. Unapokuja kufanya uchunguzi, tunajua mtu anafanya uchunguzi. So pale kwa DCI tunataka watuletee ripoti kamili. Na tena watatoa ripoti kamili aje na hapo hawakufanya kitu chochote. Walibeba tu mwili. Mwili itafanya uchunguzi aje? So tunataka tujue chanzo cha moto ilikuwa nini? Ni nini? Ni stima tumesema ni uongo.
Amekufa akiwa kwa mlango tu kwenyewe. Unaona? Amekufa akiwa kwa mlango. Siwezi sema ati cause of fire ni nini juu hiyo nao ni blunder, wewe unajua. Siwezi sema, lakini kenye sema ni stima, si mimi ndasema kenye haijaleta moto. Sitasema kenye imeleta, si stima imechoma watu. Hata kama imezima stima wakawasha, tunajua stima unaweza zima. Na kama ni stima ingechoma building kadhaa. Mimi sijui cause of fire, lakini najua yenye si cause of fire, si stima. Hiyo wasiitaje na wasiiseme. Na si gas. Gas hata walisema ilikuwa empty allegedly. Gas ilikuwa hawajarefill. Walikuwa wanapika na jiko allegedly.